E bwana, mambo vipi wewe unayenitazama kwenye video hii? Hivi unamjua jamaa mmoja aliyekuwa anaitwa Prechard Pouka Olang, ama ukipenda unaweza kumuita Poxi Presha? Huyu alikuwa msanii wa kipekee wa mitindo ya kufokafoka ama rap, msanii aliyetingisha sana anga za mziki wa Kenya kwenye miaka ya 90. Na pia wengi walimjua kama bad boy wa mziki wa Kenya ama kijana fulani hivi ambaye asikii kazi yake kuvurugana na watu nini na nini. Hivi kwa nini? Ushajiuliza hivi kwa nini? Kama hutaki kukosa uondo huo, andamana nami hadi mwisho wa video hii. Mimi naitwa Rish Mizuka aka Rish Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media, na hii ni Kurasa za Sanaa. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi. Na kama bado hujasubscribe kwenye channel hii, basi fanya kama kubonyeza hicho kidude chekundu hapo chini, na pia usisahau kufinya alama ya kengele. E bwana karibu tuende nalo. Msanii Prechard Pouka Olang alikuwa msanii wa kipekee sana kutokea miaka ya 90, na mtindo wake wa hip hop aliokuwa anauchanganya na lugha ya Kijaluo ama the Luo language. Albamu yake iliyoitwa Total Balaa ilifahamika sana kama Dhako. Iliingizwa sokoni mwaka 1997 ambayo ilifuatwa na nyimbo kama Mami, Jaluo Jeuri, aliyomshirikisha mwigizaji mkongwe Joseph Olita aliyeigiza kwenye sinema ya Rise and Fall ya Idi Amin pamoja na ile ya Otonglo Time. Albamu hiyo iliyofuatiwa na albamu yake nyingine aliyoita Vita Quality. Na pia jamaa aliwahi kuwa MC Nairobi City Ensemble Group, ambao kwa pamoja waliachia albamu iliyoitwa Kaboom Boom iliyojumuisha kibao kama Lunchtime ambacho original version kimefanywa na msanii mkongwe wa benga mwimbaji Gabriel Omolo. Na wengi walimjua Poxi Presha kama msanii fulani hivi msumbufu, vurugu katika sanaa, lakini kuna kile alichokuwa anakipigania. Na hii ni kutokana na kutofautiana kwake na maproducer wake wa kipindi hicho ambaye alikuwa ni Bwana Bruce Odhiambo pamoja na Bwana Ted Josiah, mpaka akaachia nyimbo mahususi iliyowalenga maproducer na mapromota wote, na nyimbo hiyo aliita Wape Really. Na baadaye Poxi Presha aliamua kabisa kuwa mtetezi wa wasanii wote, hasa wale wa Kenya. Poxi Presha ni jamaa aliyezaliwa mjini Mombasa, ila aliishi sana Nairobi kipindi akifanya tansia yake hii ya mziki. Ila aliaga dunia pale St Mary's Hospital Lang'ata mnamo Oktoba tarehe 14 mwaka 2005 kutokana na ugonjwa wa tuberculosis ama kifua kikuu akiwa na umri wa miaka 34. Na hiyo ndio historia fupi ya Poxi Presha kwenye episodi hii ya Kurasa za Sanaa. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi usisahau kusubscribe kwa kubonyeza hicho kidude chekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata video zingine nzuri kama hizi za kuelimishana kuhusu industry yetu ya Kenya, East Africa pamoja na dunia nzima. E bwana, inshallah.